Mzazi wako nilihakikisha kuwa nimejinyima kila kitu nikakupatia masomo.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio baba.
Umesoma.
Eh.
Ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli baba.
Na pia nikakuweka kampuni mwenyewe uishikilie na uiendeleze.
Ah. Ndio baba. Eh.
Lakini mtoto wangu, ile nyumba ambayo nilikujengea bado uko tu ndani. Wewe kama mtoto wangu kijana na wewe kijana wa kipekee, inafaa ujimudu kiujenzi.
Ndio baba.
Sasa mtoto wangu,
Ndio baba.
mimi babako nimehakikisha kuwa nimetoka jasho kuhakikisha maisha yako iko sawa.
Eh.
Sawa?
Ndio baba, nakuelewa.
Baba, nilikuwa naomba radhi, kuna mahali nataka kuelekea kiasi.
Yes. Unaenda bishebishi zako. Sawa, na unatafuta kile unachokitafuta.
Naendelea baba, lakini niko tu karibu kupata.
Na ukumbuke kila kitu kitambo upate paka ukuwe na bidii. Sawa mwanangu?
Sawa baba, nakusikiliza.
Sawa, mimi nakuombea ukitoka, siku zote ukuwe na safari njema. Sawa mtoto wangu?
Naye pia, pia wewe baba.
Sawa. Na ukienda huko, ukumbuke kurudi.
Sawa baba, nakuelewa sana.
Yes. Ujichunge. Sawa mwanangu.
Sawa baba. Ndugu yangu, naomba tu radhi niweze kuondoka.
Ndio. Wewe ondoka, mimi sina neno. Sina la kuongeza.
Sawa.
Ila nikutakia tu kila la heri popote unapoenda.
Sawa.
Eh.
Acha mimi niwaage, tutakutana.
Haya. Haya, asante ndugu.
Baba.
Yes mwanangu. Uwe na safari njema.
Sawa baba.
Na ukumbuke ukienda usahau maisha yako. Sawa?
Sawa baba.
Maisha yako ni ya muhimu.
Baba nakuelewa sana.
Nakupenda sana mtoto wangu.
Hata mimi baba nakupenda sana.
Sawa.
Asante.
Sawa mwanangu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nakueleza kuwa saizi nataka uwe na boma.
Ndio baba.
Saizi nataka uwe na mke.
Ndio baba.
Saizi nataka uwe na watoto.
We Tunu, hebu nikuulize, shida yako inakuwa na nini na Tazama, nini umefanya kwa peji yangu?
Shida gani? Kufanya nini?
Umecomment nini kwenye peji yangu jameni?
Hivi hiki kitu ambacho ndicho ambacho kimekutoa huko kukuja hapa kunisumbulia kazi yangu.
We Tunu, shida yako unajua unakuwa na wivu sana wewe dada. Shida yako inakuwa nini? Nitakubomoa siku moja.
Nakwambia tena usininyoshe kidole.
Na usininyoshe kidole wewe, usininyoshe kidole wewe, usininyoshe kidole wewe.
Nakwambia tuheshimiane. Tuheshimiane nakwambia. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe, nakwambia niache.
Wewe. Sikuachi.
Niache.
Sikuachi.
Stupid! What is going on?
Bosi ni huyu Tunu, Tunu.
Stupid.
Bosi ni huyu.
Bosi ni Tunu.
Ni huyu.
Ni Tunu bosi.
Nini kinaendelea?
Huyu.
Eh?
Ni Tunu.
Huyu.
Tunu.
Nini kinafanyika hapa nyinyi? Eh? Mbona mna fight?
Ni Tunu.
Bosi.
Ni Tunu bosi, bosi ni Tunu.
Ngoja niongeleshe jamani. Eh?
Bosi, nilikuwa nikifanya hapa kazi, huyu akakuja
Hmm? Talk with me. Okay? Sawa.
Nilikuwa nikipanga vitu, alafu tena akakuja akaanza.
Hey, we. What is going on? Kuja hapa. Unaongea ama unanifanyia nini wewe? Eh?
Nitaongea.
Nini unafanya hapa na wewe? Kazi yako umefanya umemaliza?
Ndio bosi.
Toka hapa uende kwa kazi yako. We endelea na kazi yako. Sitaki hapa mchezo, sawa? Umind na kitu nimekuleta hapa, sawa? Nonsense.
Oje. Eh?
Iko nzuri. Ni nzuri sana. Kwanza hiyo na ukivaa wewe boss. Ah, ulivyoumbika hivyo. Ah, inakutoa mashallah.
Aha.
Eh, nzuri.
Na ije.
Ah, bosi wangu. Wa, nazo zote nzuri. Boss, nikuulize.
Eh, uliza.
Kwani una kuna boyfriend?
Eh, we, ni gani hizo ushaanza?
Samahani boss.
Na iko aje? Eh?
Ah, boss, zote nzuri, zote nzuri hizo. Alafu kwanza hii bosi wangu hii itakupendeza wewe. Alafu
Toka hapa nenda. Kila kitu mzuri mzuri, nenda, toka. Kaone, toka nenda. Kiki mtoto nacho. Kila kitu mzuri mzuri nyoko. Gani mzuri hapa sasa? Eh. Hizi sasa mzuri jameni, acha nijichagulie mwenyewe. Eh. Tunu.
Abe bosi.
Kila kitu kiko tayari?
Ndio.
Umeandaa, eh? Eh, jameni kivutie jameni. Wow. Eh, hiyo kitu ungesonyesha pale.
Ipi?
Hicho. Sawa? Hey, mbona hiyo hujapanguza?
Bado ndo namalizia.
Ah, kila kitu fresh.
Hivi bosi, wageni ambao wanakuja ni wangapi?
Ehe. Tunaongea picha kikuhusu, sawa? Endelea na kazi nimekuleta hapa. Sawa?
Nilitaka tu kujua.
Ah, hiki utoe hapa, sawa? Mambo yangu sifuatilie sana. Nitakufuta wewe.
Sitarudia. Makubwa. Hivi. Wamesema watanifuta kazi. Hivi Tina, nina swali nataka kuuliza. Hivi huyu boss wetu ana hela, lakini nashangaa ana hela, ana kampuni, lakini hata hana mtoto wala hata hana hata mpenzi yoyote.
Mbona hivyo? Mpenzi anaye ama?
Ama ni yule ambaye anakuja leo?
Ah, kwani unamjua?
Hapana.
Tony. Ama ni tomboy.
Maybe.
Pengine inaweza kuwa. Bosi wetu naye ana mambo.
Ni sawa tu lakini yatatushinda.
Yatatukuta ndio tunyamaze. Tafuta kazi bure kwa sababu ya umbea wetu. Umbea pia mbaya huu. Umbea mbaya.
Hivi wacha sisi tukatafute hela.
Ndivyo tulikuja hapa kutafuta hela na sio umbea. Yatatukuta yatashinda. Hivi Tunu, unakumbuka ile kuna wakati aliniita nichagulie nguo, nisaidie kuchagua nguo. Ulikuwepo?
Nilikuwa nimeenda sokoni.
Ni kama mpaka anakuja kuona leo na boyfriend wake. Nataka nimtafutie nguo nzuri ambayo inamfurahisha.
Hello? Habari yako? Nimekuwa hapa kwa gate, nimeketi karibu dakika 30. Hawafungui gate? Okay. Okay, sawa.
Tunu! Tunu!
Abe,
Tina ako wapi?
ndo huyu.
Njoo hapa haraka. Mwafanya nini? Lete maji kule. Tina, wafanya nini? Rafiki yako. Nawaambia mfanye kazi, mwakuja kulala kwangu na waliipa. Eh? Look this guy. Eh? Anafanya nini? Anafanya? Tunu! Njoo hapa. Harakisha. Wafanya nini sasa? Eh?
Samahani bosi.
Samahani, nilikuandika kazi ama kulala?
Samahani bosi.
Samahani. Kazi yako ni gani hapa? Eh? Njoo kwa geti, fungulia mtu geti.
Sawa bosi.
Welcome doctor.
Thank you, thank you, thank you.
Welcome home. Karibu. Karibu kiketi, ndo hichi hapa jamani. Usikie uko nyumbani. Nakaribisha ufeel at home.
Asante kabisa.
Na mi huku tunaendelea tu poa.
Lakini ni sawa, yenyewe uko sawa, unapendeza. Ndiye naye anajitahidi.
Asante.
Na sasa mwili unaendeleaje?
Mi sasa hivi vile niko unaona naendelea vizuri yani.
Unaendelea vizuri?
Sijakuwa na shida yoyote.
Okay. Lakini itabidi pia tukupime kiasi tuone at least umefikia wapi.
Sawa, hakuna shida.
Sasa hii kipimo yangu hii, mimi nitakupima hebu simama huko nikaone. Okay. Hiyo matokeo inaniambia uko mbaya sana. Endelea fiti.
Karibu.
Na sasa hapa nilikuwa nimekuletea madawa ambayo utatumia. Yeah. Hizi ni madawa hizi. Hizi madawa hizi utameza hii. Hiyo ni ya dozi nzima ya wiki. Na pia kuna ingine hapa. Sasa hii unaweza iweka hapa ndani zote zisiharibike.
Sawa dokta.
Pia kuna zingine hapo utazitumia pia. Yeah.
Ni mingi sasa hivi zinasaidia nini?
Sasa hizo madawa ukitumia zitakufanya uwe strong. Yeah.
Asante.
Kabisa. Sasa mimi kule hospitali nilikuwa na wagonjwa wengi. Inafaa niende niwahutubie. Sorry. Inafaa niende niwatibu kiasi.
Sawa, nimeelewa.
Umeelewa?
Asante.
Yeah.
Sawa dokta, usiende kwanza, niko na kinywaji pale, tunaweza enda tukashare wote.
Kuna kinywaji pale? Na muda utaniruhusu kweli?
Utakuruhusu.
Yeah. Na what about nikichelewa kazini kule?
Hapana. Sawa, karibu.
Okay, sawa.
Karibu nyumbani.
Asante.
Feel at home.
Kabisa.
Nikaribisha, yani.
Yeah.
Aiki mgeni ni baraka jamani.
Yeah. Hivyo najua.
Wewe. Nimekaa sana bila mgeni kunitembelea hapa kwangu.
Ulimpigia simu. Nilifurahia jameni. Hey. Hello Tina. Hello. Kuja na Tunu huku getini. Harakisha, sawa?
Mabe bosi.
Harakisha, mtoe huyu mtu. Wewe mtoe nje.
Kazi imekwisha.
Tunu.
Wamesema uende nyumbani, kazi imekwisha.
Hakikisha asiingie hapa, sawa? Sawa. Aende, sawa?
Wamesema utapasua geti. Kazi imekwisha. Wamesema uende nyumbani, kazi imekwisha.
We, umeingiaje hapa?
Bila salamu.
Salamu ya nini? Umefuata nini hapa?
Hivi mtoto amelelewa aje jamani?
Hey, wewe umefuata nini? Hebu ondoka. Ondoka.
Wewe kitoto. Nija nikapata geti wazi nikaingia. Bila mtu.
Ondoka.
Niondoke nikienda wapi? Hii nyumba ya kakaangu.
Ondoka jameni, nakuongelesha. Ondoka.
Hapa sitoki.
Ati?
Nimekuambia hapa sitoki, upo.
Hey, Kanyaga kubwa kubwa.
Hey. Haya, kawa ni msichana basi njoo uniguze.
Kanyaga kubwa kubwa.
Sitoki hapa, nimekwambia siondoki basi.
Kwangu jameni.
Sitoki, sitoki.
Ondoka, ondoka.
Nimekwambia siondoki.
Hey, ondoka. Kanyaga kubwa kubwa jameni.
Hapa ni kwa nyumba ya kakangu.
Alishafariki.
Nimekwambia siondoki.
Kanyaga, ondoka jameni, kwenda.
Siondoki.
Niache nyumba yangu ikuwe huru. Toka, toka kwangu.
Hapa, Nimekwambia hapa sitoki.
Toka, nenda. Au banduki, ushakula mali zote tena umerudi hapa upati ng'o. No, nenda jameni, nenda.
Niende wapi?
Kwako, kanyaga. Hakuna
Wewe, hivyo unajua wewe.
Ondoka.
Ita Tunu, Tina, whatever utaita.
Tunu!
Hapa sitoki.
Njoo na Tina hapa. Njoo haraka. Harakisha. Nondeni huyu mtu nje. Mtoeni nje ya gate. Toeni hapa.
Nyinyi ni wajakazi tu hapa.
Toa nje, hebu naondoka.
Sitoki.
Toa huyu mtu nje. Tunampigia
Wamesema uondoke.
Niondoke nikienda wapi? Hii nyumba ya kakaangu.
Kumbe mtu nje kiende jameni, mnasimama kufanya nini?
Tuondoke. Tuondoke tukienda wapi?
Utafutwa kazi sie.
Tuondoke nikienda wapi?
Toeni hiki kitu nje
Niacheni jamani, mniachilie. Hebu mniache. Niache. Nyinyi mnanijua nyinyi. Hebu mniache. Niacheni. Nilikuwa wewe.
Nenda kwenda. Hey, nani mimi kwangu.
Karibu.
Ya habari yako?
Nzuri sana baba.
Ah.
Eh? Doctor.
Ya.
Karibu.
Mm.
Eh, welcome home. Na sijakuwa nimekutarajia jamani.
Ah, hata mimi Mm.
Ghafla. Eh.
Sasa nimekuwa nakuja hapa, si ndio?
Mm. Eh.
Lakini pale getini kuna mama nimekutana naye pale analia, anasema eti amefukuzwa humu ndani.
Mm. Mm. Ah, huyo ni shangazi yangu, achana naye. Ah.
Huyo ni shangazi yako?
Eh, ni shangazi yangu za. Anafikiria mali ingine iko. Juzi hapa babangu amefariki, anakuja hapa.
Eh.
Ai, wakanifokea akaninyang'anya mali nini. Sana rudi anafikiria zipo. Ah, kwende huko jamii.
Lakini unajua nini?
Eh.
Unajua shangazi yako ni kama mamako tu bado.
Hapana. Ah ah.
Kwa hivyo inafaa umpe heshima tu, yeye ni kama mamako.
Au. Mm-mm. Au ni too much. Ai, nimevumilia wewe.
Eh.
Eh, hapana. Mm.
Eh, lakini anyway,
Mm.
kuna pia mambo mengine ambayo yamenileta.
Gani hayo tena?
Kwa muda mwingi yani nimeishi kukaa azini, yani sijui nisemeaje.
Mm. Mm.
Mm. Yaani kuna venye moyo huwa unaniambia.
Aje sasa? Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Unaelewa aje?
Ah, sija understand. Nielezee sasa.
Eh, kuna tu yani venye yani kuna venye moyo inaniambia sijui nini, lakini sasa vile yani naogopa kuambia tu.
Mm. Hizo zako hizo.
Mm.
Nikuletee kinywaji gani hicho sasa? Kuna juisi, maji, kila kitu.
Wewe niletee chenye wewe unapenda, ndio kitu chenye mimi nitakunywa pia.
Mm.
Chenye wewe unapenda.
Sawa, Tunu. Tunu.
Abe.
Mletee huko kinywaji, mletee juisi.
Wewe unapenda juisi?
Eh, napenda juisi, huoni kwa hapa jamani.
Eh, itabidi pia mimi nipende juu wewe unapenda pia.
Niambie mazuri huko kunaendeleaje kazini?
Kazini kuko sawa kabisa.
Tina, njoo hapa. Nenda getini, nimesikia mtu kuna getini huko nje.
Shikamoo madam.
Maraba.
Mi naitwa Tony.
Mm.
Mi ni mkazi wa Shakula.
Mm.
Na nilikuwa napita, nikaona kuna umeandika pale getini na tunatafuta mlinzi.
Mm. Mm. Eh, nimeandika huko. Tafuta mlinzi. Mm. Na wewe hapa umefika level ngapi kwa shule?
Level, mi nimemaliza form 4.
Mm. Mm.
Nilikuwa natafuta kazi sana for long.
Mm.
Ingawaje nilikuwa nimeenda shughuli fulani, lakini wakati nilikuwa napita, nikaona pale umeandika unatafuta mfanyakazi.
Eh.
Sababu ikabidi niingie hapa ndani.
Eh.
Mm.
Sawa, uko na documents?
Documents niko nazo lakini nimeacha nyumbani.
Mm. Eh.
Sijatembea nazo.
Mm. Eh, uko na documents?
Ah, pande wa documents hiyo mi niko sawa, niko nazo, but nimeacha pale, nimeacha nyumbani.
Mm. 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 Sawa. Uko sure nikikupea kazi ya getini utawezana?
Madam niaminie, mi kazi nitafanya vizuri, hata wewe mwenyewe uta appreciate.
Eh.
Eh.
Eh, kuna mwingine alikuwa huko getini alinisumbua kusumbua.
Lakini nahakikisha nitafanya kazi vizuri sana.
Eh. Mm. Eh.
Mm.
Sawa. Naweza niachia namba yako niandike mahali, nitakupigia kuja. Naweza anza kesho ama kesho kutwa.
Sawa. Ukinipa kazi nitashukuru sana.
Sawa, nipe namba yako. Oh, niandike tu hapa.
Mm. 07
Mm.
17 83
83.
16 60.
Eh. Okay, nenda nitakupigia simu. Sawa.
Sawa, nitashukuru sana ukinipa kazi.
Sawa.
Asante.
Najua wewe ndio umesimamia upande wa mafundi kutengeneza hii daraja. Hakikisha kuwa najua naamini hawa mafundi wanafanya kazi nzuri. Hakikisha kila kitu iko sawa.
Wakihitaji pesa unitafute, hata nikiwa nimetoka nipigie simu, hakikisha kila kitu iko sawa. Wakitaka spare pia hakikisha umenitafuta, gari imerudi sawa, imetulia sawa. Najua sasa mambo nataka niwe sawa sawa.
Baba,
Yes kijana.
nimerudi.
Umerudi? Habari ya safari?
Nzuri, labda wewe.
Si tuko tu tunaona tunataka tuamshe gari yetu. Imegwama.
Nataka kuamsha?
So naona mafundi ndio hawa. Fundi ndio hawa wamekuja watengeneze gari. Unajua sasa si tu mimi niko na pesa mtoto wangu.
Sawa baba.
Sasa kuna haja gari ikaa hapa hivi itumike.
Tunu. Tunu. Abe. Njoo hapa. Nenda getini ukafungulie yule mtu anapiga kelele huko. Tunu, nini kinanukia hapa? Ha? Nini kinanuka hivyo? Tunu. Umeniletea mtu ananuka hapa kwa nyumba yangu.
Anuka?
Ondoa huyu mtu nje.
Bwana mimi sinuki bwana.
Ondoa nje jameni.
Kwani umeninyima tu kazi kwa Endeni huko.
Toka nje unanuka jameni.
Abainda balefa balenyala bano nibo bango rabushi. Naenda sitaki hata hiyo kazi yenyewe.
Umeniletea watu wenye wananuka hapa ndani.
Bosi, nini kinanuka hapa?
Huyu Tunu ananiletea watu wamenuka hapa kwa nyumba jameni.
Inanuka vibaya kama vile mzoga ambao umekufa vile.
Malize mkuje msafishe hapa ndani, sawa? Sitaki hiyo maji, naenda.
Alafu bosi, unakumbuka jana nililetea kuna handsome boy hivi, alikuja akihitaji kazi. Sasa si umpe yeye kazi.
Ehe, umenikumbusha jameni. Nitampigia leo. Sawa, nenda nitampigia.
Sawa.
Malize mkuje msafishe.
Nilikuwa nyumbani nikaona simu yako. Nikaona wacha tu mimi mwenyewe nifike. Sijui nimefanya makosa ama
Hapana, hujafanya makosa. Nilikuwa nimekutafuta kwenye simu sijakupata. Nikashindwa. Alinipea namba yenye haifanyi jameni. Sasa vile umekuja, nafikiria kila kitu kiko tayari.
Nitashukuru sana.
I hope uko na document unaweza nionyesha.
Document niko nazo, nilikuwa nimetembea nazo. Hizo hizo wacha nini.
Sasa wewe, sasa nimekuweka kwenye kazi, unaweza fanya tu sasa.
Nitashukuru sana.
Sasa nimekuandika.
Mungu wangu. Nimeshukuru sana.
Sawa. Tina!
Abe.
Njoo na hizo nguo za nani? Otman. Harakisha. Mpe msindikize kwenye geti huko. Hapana. Nenda ndani. Nenda ndani. Tunu! Sindikiza huyu kwenye geti.
Hmm?
Twende.
Sawa. Kwa mbele kwanza.
Tina, niletee maji ya kunywa huko.
Jamani tena. Mpe pata chakula hii.
Ni mimi ambaye nataka kupeleka.
Ah, niache mimi nikapeleke.
Nimekwambia nataka kupeleka.
Niachie tu nikakipeleke jamani tu.
Masikio yako ni mabovu vipi?
Nakipeleka.
Sasa wacha tuone nani mwenye atapeleka.
Nakipeleka mimi.
Tina, niache.
Sikuachi, nakipeleka.
Tina, niache, rudi kwenye shughuli zako.
Niache, mimi nakipeleka.
Tina, nilikwambia nitakufanya kitu kibaya. Niache nikapeleke chakula.
Mbona mnagombana?
Mbona mnagombana? Nani amekiandaa hichi chakula?
Mimi.
Na nini mnagombania hapa?
Alikuwa anataka kunisaidia.
Ah, chukua peleka chakula. Nenda kwa kazi yako, sawa?
Umeniletea chakula. Sasa si ukuje tukule na wewe basi.
Ah, mimi niko sawa.
Hii chakula yote mimi siwezi nikamaliza. At least kuja tusaidiane.
Mimi niko sawa.
Sawa. Tunu, unatafuta nini kwenye chumba changu? Hebu wewe nakuuliza unatafuta nini katika chumba changu? Ha? Sasa mimi unaniharibia usingizi, si ndio? Basi niambie, wacha kujikuna. Si ukuje hapa basi niambie nini nimekuletea hapa?
Unajua Tony, ulivyokuja kwenye
Msichana, si nakuuliza, wacha kujishika vidole.
Unajua Tony, ulivyokuja kwenye hii nyumba kuna
Siongee, usiongee na nguvu.
Ama ni aje? Yaani kifupi nakupenda.
Ha? Unanipenda? Mimi? Okay. Pia mimi nilikuwa na matarajio kama haya.
We Tunu.
Nini?
Amka.
Hivi. Unajua umeniharibia ndoto yangu nzuri.
Ndoto gani hiyo tena sasa unalala? Bosi akija si kazi hatujafanya.
Tena kesho uniharibie.
Ah, hamna, hiyo sio vizuri. Sasa inafaa uamke, kazi inafaa tufanye. Baada bosi akiingia sasa hivi.
Hivi si ungeanza tu kufanya.
Hebu amka hapa, acha ujinga, amka.
Unajua umeniharibia ndoto yangu mzuri tena unanishika hapa.
Amka, amka, amka.
Akaunti yangu imehakiwa jameni, nitafanya aje? Ati uko busy? Nifanye aje na nini akaunti yangu imehakiwa? Harakisha jameni, harakisha, akaunti yangu imelokiwa jameni. Harakisha saa hii, saa hii tu jameni. Saa hii tu. Akifanya vile unawezavyo jameni. Aki. Haya, fanya haraka.
Samahani
Yake akaunti yangu sijui nifanye aje.
Amehack account?
Eh.
Lakini usijali, mimi nimesomea mambo na kompyuta.
Umesomea na mambo?
Na kompyuta, naweza kusaidia.
Sasa unaweza kunisaidia?
Ah, hiyo naweza, kazi kidogo kwangu.
Ah, twende ndani.
Sawa. Boss.
Keti.
Asante. Umesema walihack account yako? Ni sawa. Hebu inaniomba password yako. Okay, inaonekana kuna mtu kule kwa kampuni yako alikuwa anajaribu kuhack account yako, lakini vile kuna mahali nimeset, itakuwa basi, utakuwa huyo mtu nimestopisha, atakuwa anaendelea kuhack account yako. Na alijaribu sana kuendelea kuchukua like pesa zilikuwa hapo ndani. Like alikuwa anajaribu kuhack hizo pesa. Lakini nimeshastopisha, usikuwe na wasiwasi.
Aki nakushukuru, asante.
Asante pia wewe.
Ningekuwa hapa na kakitu, acha nikutumie jamani.
Hapana. Mimi niko sawa. Usijaribu kutumia ni.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Naomba niweze kuendelea na shughuli zangu kule.
Sawa, hakuna shida. Tunu! Tunu!
Abe, bosi.
Tina!
Abe.
Njoo hapa.
Ndio.
Nani kaandika hii barua?
Mimi sijui.
Barua gani, madam?
Hii nani kaandika? Njoo hapa. Nani kaandika hii barua hapa?
Bosi, sio mimi.
Nani kaandika, nauliza, nani kaandika hii barua?
Mimi sijui.
Eh? Hamtaki kuongea. Hamtaki kunijibu. Nauliza nani aliandika hii barua?
Bosi.
Nauliza kwa mara ya mwisho. Nani aliandika hii barua?
Tony ni yule andika.
Tony, nani aliandika hii barua?
Sijui, sifahamu kabisa.
Mmekataa kunijibu nyinyi wote, si ndio? Ondokeni.
Lakini bosi, sio mimi ambaye niliandika hiyo barua.
Sitaki kurudia.
Okay, okay, okay. Nilifanya hivyo kwa sababu mimi mwanao. Mimi mwanawe.
Ondokeni hapa. Nendeni jikoni, nendeni muendelee na shughuli zenu.
Mama, si ati mimi nimejiwekea tu maneno, ila nimefanya uchunguzi kwa muda sana. Mama, naomba tu ukaweze kunielewa. Nimeenda hadi shule ambapo ulikuwa unasoma, nikitaka kujua stori nyingi kuhusu mama. Nimetafuta kila siku, hata sikuwa nalala. Hadi ule mzee nilikuwa nakaa naye, ndiye alinipeleka kwenye shule ulikuwa, kutoka nikiwa mtoto mdogo hadi hapa pale nimefika. Yeye amenipatia ushauri hadi nikaenda kule shuleni, shule ambayo ulikuwa unasoma. Nikajaribu kutafuta ili nikiweze kujua ukweli. Hata wakati ambapo ulikuwa unatafuta mfanyakazi, mimi nilipita hapo, kwa sababu ningekuja kwa ile njia ingine, ungejaribu sana kunifukuza, ili nijifanya mfanyakazi, ili nikaweze kupata vile mimi na wewe naweza kaa pamoja na wewe nikaweze kueleza shida zangu. Ila nilishagundua kitu moja, wewe ni mamangu. Ila nikuona wenzangu wako na mama, hadi mimi natamani, hadi naanza kujiuliza, mbona mimi tu shida ambazo zinanikuta. Napitia mengi, Kila siku na mawazo, hata silali. Naomba tu ukaweze kunikubalia. Kama nilikosa basi kuambia ukweli. Naomba radhi kwako.
Hapana mwanangu, nimekusikiliza. Si kwa kupenda kwangu mwanangu, si kwa kupenda kwangu. Babu yako alikuwa mkali, nilijiuliza nitapeleka wapi mwanangu. Nikashindwa nitapeleka wapi mwanangu, wapi jamani. Lakini nilishindwa mwanangu. Naomba ukanisamee mwanangu, si kwa kupenda kwangu jameni.
Mama, yote ilitokea. Mungu ndiye alipanga. Na mimi nishakusamea yote.
Najiuliza mbona nilifanya hivyo. Babu yako angenikubali. Nilishindwa, nilijiuliza jameni, nitapeleka wapi mwanangu. Mwanangu, naomba ukanisamee jameni. Ukanisamee jameni mwanangu.
Mama, mimi laiti nimeshakusamea yote. Makosa ambayo ulifanya yote, unajua kosa, kurudia kosa ndio kosa. Lakini mimi nishakusamea mama.
Wewe ni nani? Unataka kuniua? Simama hapa chini.
Hey, wait.
Mama!
Hapana, mwache jamani.
Nilikwambia usiajiri vijana wadogo kama hawa, ni hatari au kunisikia.
Mwache. Mwache huyu ni mwanangu, mwache huyu ni mwanangu.
Sasa unaona? Haki hiyo story ni ya kuhuzunisha jamani. Sikujua kama huyo ni mwanao. Na kama nimekosa naomba tu mnisamehe. Nisamehe kama nimekosea, naomba radhi. Niwie radhi. Sikujua.
Ni sawa, mimi hata hiyo sikuwa nimeweka moyoni. Ila mimi nishakusamea kitambo sana.
Asante.
Mwanangu, pia mimi naomba ukanisamehe jamani.
Mama. Mama, nilikuwa naomba. Already mimi nishakusamea kutoka kitambo sana.
Amka mwanangu.
Ila pia mimi naomba radhi kwako kuweza kunisamea mama.
Amka mwanangu. Keti. Nenda ukabadilishe hizo mavazi, ukavaa mavazi mengine, sawa?
Sawa mama.
Okay, Lucy, kuna jambo nilikuwa nayo na hili jambo limenisumbua kwa muda sana. Sijui naweza kuambia, lakini sasa sijui uso wako naona una huzuni.
Naweza niambia tu.
Nitakwambia tu. Okay. Lucy, unaona? Mimi nimeishi kutamani yake. Nataka tuwe wapenzi. Kwanza ona jinsi ulivyo na sura nzuri, unaonaje?
Mbona hilo jambo limekuchukua muda hivyo?
Ni vile nilikuwa na kauoga fulani hivyo, lakini sasa leo nimeona tu niseme, yani nitoke. Mimi nakupenda.
Sawa.
Mama, nilikuwa nataka kuambia kitu.
Abe. Ah, zungumza.
Nilikuwa nataka at least ukinipa ruhusa niende nikamuone baba.
Eh? Mwanangu. Eh? Kwani unataka kunitoroka ama nini mama?
Sio hivyo lakini.
Mm.
Kwa tu angalau nikaweze kujua hali yake na anaendelea aje.
Mm.
Kwa sababu nilitoka kule ghafla tu, sikujua.
Sasa ukienda huko utarudi saa ngapi?
Kama usiwe na shaka nitarudi.
Eh? Na usiende kulala huko jamani. Mimi mamako nitakuwa nimekumisi.
Ni sawa mama, nimekuelewa.
Eh. Naweza kupea kia gari ukaendanishe nayo utarudi nayo sawa?
Kia gari?
Mm.
Hapana, mimi nilizoea kwa miguu.
Eh.
Mm.
Ah, sawa.
Lakini mama, nilikuwa hapa na watch.
Mm. Mm.
At least kuonyesha ishara wewe ni mamangu.
Eh.
Mm. Ile hali ya kupenda sana mamangu.
Eh.
Mama nikupatie hii kama zawadi.
Hey, asante mwanangu. Eh. Sawa, kwa heri.
Sawa mama.
Mm.
Acha mimi nitembee.
Sawa mwanangu. Kwa heri. Sawa.
Thanks.
Sawa. Eh.
Naona mtoto wangu. Nikanunulia mchanga ndio ile pale. Sawa, kuja uyaone. Sasa kitu utafanya sasa wewe ni kununua tu simiti na pesa ya fundi ya leba mimi nitasimamia, sawa? Nataka kukuwa na boma. Sawa mtoto wangu. Na ukishajenga nyumba, utafute msichana uoe. Nataka wajukuu kwa hii boma, sawa? Mimi babako nazeeka hivi, nimefikisha umri kama huu, bado umesoma. Unamiliki kampuni. Upesa uko nazo, mbona huwezi amusha hata nyumba? Paka pia kila kitu paka mzazi ashike. Mtoto wangu, ufikirie. Nilikupeleka kwa shule ili ufanye kitu, uamshe boma, sawa? Sitaki tena nikuwe nikirudia rudia vitu.
Baba.
Yes. Ah, mtoto wangu.
Baba.
Umefika?
Nimefika baba.
Nilikuwa nashindwa mtoto wangu. Eh? Karibu.
Asante.
Eh. Sasa mtoto wangu, tembea kama uko smart. Eh? Eh? Nilikuwa nieleze huyu kijana yako, kijana yenu. Mimi niko na pesa zangu. Eh? Hata nyinyi mnaona. Msingi nawapea. Kujenga tu nyumba imemshinda. Paka ni pia mimi mzazi ninunue mchanga, ninunue matafari. Kila kitu paka mimi mzazi nishike shike. Eh?
Lakini baba.
Hapana,